Unakuta mfanyikazi lile vazi ambalo amevaa kwa ile nyumba mahala alipoenda kufanya kazi ni vazi ambalo linachafua heshima, na hivi hivi ndio wanatumia hizi nia kuvunja ndoa ile na kuchafua ndoa ile. Unakuta mfanyikazi anaacha kuvaa mavazi yanayomstiri uchi wake, anaanza kuvaa mavazi ya kuchafua na kubomoa ile ndoa. Na kwa hakika hakuna adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu kama kuvunja ndoa ya mu'min ama ya muumini ya Muislamu iliyokamilika. Wewe uende pale unavaa mavazi chafu yasiyokuwa na hekima, alafu sasa unaanza kwenda pale mbele ya bosi wako, unaanza kuinama mbele ya bosi wako, unakunama hadi paka nguo za ndani ndogo zinaonekana. Hata saa hiyo unapovaa hizo nguo hauvai nguo za ndani, ili bosi wako aanze kukuvutia, kwa sababu nia yako msala uendelee kupanda, na wewe sasa uache kufanya kazi ya nyumba, uanze kukaa kama mwenye nyumba. Utapata adhabu kali aidha hapa duniani au siku ya Kiyama. Unaweza pata hapa duniani na pia siku ya Kiyama uweze kuhukumiwa. Unaweza pata maisha bora, malipo bora kwa ile familia, mwenye familia ahangaika aliye, wewe ukiishi vizuri, lakini siku ya Kiyama hautaponyoka kwa tundu hata kidogo ukaingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Unakuta wanadada hawana hata mipaka katika manyumba za mabosi wao, na pia naye mabosi hawana mipaka kwa wafanyikazi zao. Wewe mfanyikazi, inafaa mahali, kuna mahali haustahiliwi kuingia katika ile ndoa. Kwanza kabisa, ndoa hiyo inapovunjika, kama wewe mfanyikazi haustahiliwi kuingilia pale, inafaa ubakie na usimamie na ukae kidete kama mfanyikazi. Jambo lingine, sehemu ambaye ni kotini ya ndoa ya kusuluhishia ndoa, wewe mfanyikazi haustahiliwi kupita hiyo mipaka ya kuingia bedroom ama katika chumba cha asili cha bosi wako. Haustahiliwi kuingia katika kile chumba, aidha kukipanguza, aidha kukiosha, aidha kufanyia huduma yoyote, kwa sababu unapoingia pale lazima utakuwa na matamanio na sheitani ataanza kukuishawishi, na hapo utaanza kutega bukamasu na kutega mitego ili ile boma iweze kubomolewa ama uweze kuibomoa ili wewe uweze kusalia pale. Na hii ninawapa siri kama nyinyi mabosi, kina mama, muache kuingiza wafanyikazi katika chumba chenu cha siri, chumba ambacho cha kipekee, chumba ambacho ndiyo cha kusuluhisha maneno yenu ya ndoa. Na mfanyikazi akizoea nyumba kuingia katika chumba chenu cha siri, wewe mama kama hauyupo, akatambua haupo, mumeo amesalia nyumbani, amelala, ametoa manguo, kwa sababu amezoea kuingia kwa kile chumba, atakuja kukuta mumeo yupo uchi, na mumeo yeye anapoona uchi wa mumeo na mumeo macho yake kamkutana na mfanyikazi, wallahi wa billahi, mpende msipende, binadamu atabakia kuwa binadamu na lazima kutakuwa na mabadiliko. Jambo lingine, wewe mfanyikazi ama wewe bosi, unaporuhusu mfanyikazi azoee katika chumba chako cha siri ambacho ndiyo the judge wa mwisho wa uamuzi katika ndoa yenu. Hiyo siku mmekosana, mmeamua mwende chumbani mkasuluhishe, na mfanyikazi hajui chochote, Kwa sababu amezoea kuingia kwa kile chumba kama jinsi ambavyo anavyoingia chooni. Atakuta mmetoa manguo mnasuluhisha ndoa yenu na wanawapate mkiwa uchi. Kwa hakika italeta aibu kubwa na itavunja. Hakuna jambo, kitu chochote kitabadilika, na ndoa yenu itasalia kuwa na vinonda. Mnamaliza hili, hili linaingia. Kwa hivyo si vyema wafanyikazi muwe yani na mipaka na mahala ambapo mnastahiliwa mkome kuingia. Muache kimbelembele, muwe na mipaka kwa manyumba za mabosi wenu.